Maneno tunapaswa kuangalia kubainisha maneno katika utungo. Na wakati wote ukiambiwa ubainishe maneno, unatumia herufi hizi ambazo nilikufunza katika aina za maneno. Unaona hizi herufi peke yake? Kwa mfano pale umepewa sentensi, mwalimu anaandika. Mwalimu ni nomino. Si unajua ni nomino? Kitenzi ni anaandika. Haupaswi kuandika neno lote nomino kuongeza kitenzi. Unaandika hapo chini, unapigia mstari, unaandika hiyo ni nomino na hiyo nyingine ni kitenzi. Kwa mfano nitakupa sentensi hapa. Andika hapo sentensi kwenye kitabu, nione kama unajua kubainisha maneno. Kijana alicheza mpira. Kijana alicheza mpira. Kijana alicheza mpira. Bainisha maneno. Unaonyesha, unaambiwa hapo onyesha aina za maneno. Kijana ni aina gani? Nomino. Unapigia mstari hivi unaandika nomino. Alicheza, unaandika taa chini. Mpira ni nomino. Si ni sawa? Aya, sentensi ya pili. Paka amelala chini ya meza. Paka amelala chini ya meza. Paka ni nomino, amelala ni nini? Ni kitenzi. Si ni kuhusu kulala? Chini ya ni kihusishi na meza ni nomino. Sasa umebainisha maneno pale. Kwa hivyo lazima uelewe aina za maneno ndio uweze kubainisha maneno katika sentensi. Hakuna shida. Maskini, andika mfano huo. Watoto wote wamekufa. Maskini, watoto wote wamekufa. Maskini ni kihisishi. Watoto ni nomino. Wote ni kivumishi, kwa sababu kivumishi huelezea zaidi kuhusu nini? Watoto, kuhusu nomino vizuri. Na wamekufa ni kitenzi. Kumbuka sentensi ya Kiswahili lazima iwe na nini? Na nomino na kitenzi. Iwapo ina nomino na kiwakilishi cha nomino. Haya, tuangalie ile tuliandika pale. Mwalimu mrefu anaandika. Mwalimu ni nomino, mrefu ni kivumishi na anaandika ni kitenzi. Mwalimu mrefu anaandika vizuri. Kwa hivyo vizuri pale itakuwa kielezi, kwa sababu kielezi kinaelezea zaidi kuhusu nini? Kuhusu kitenzi. Tulisema kielezi kinaelezea zaidi kuhusu kitenzi. Vizuri. Aka, mwalimu mrefu anaandika vizuri. Aka ni kihisishi. Lazima ukumbuke kihisishi kinawakilishwa kwa ki. Hapo ndio unaona wanafunzi wanakanganyika kwenye mtihani.